Mheshimiwa, ile sehemu wengi sana wanachimba, wako mbele yangu, wako nyuma yangu, wamejaa, lakini sehemu ile tu ambayo inaonekana ina tatizo, na tatizo kama ni kufa, mbona Mererani tunasikia watu mpaka 100 wanakufa, lakini migodi inaendelea. Pate leseni yangu nifanye kazi, nimemwaga hela sana kwa hiyo application moja mama.
Asante na kushukuru.
Walalahoi tunateseka Tunduru mama, tutetee mwanamke mwenzetu, tutetee.
Sio Debora tu, na mtu yoyote yule asipewe leseni ndani ya mto Muhesi, kwa sababu mmeshachukua hela yake, basi mtafutieni eneo lingine huyu mama aweze kufanya biashara yake.
Ndio,
Tunaelewana?
tunaelewana mkuu.
Tunaelewana afisa madini? Kero ya Debora nataka iishe.
Nimekuelewa mheshimiwa, nimekuelewa.
Kama mwenyewe atapenda kuendelea na uchimbaji, basi atafutiwe eneo linalofaa kwa uchimbaji, unless asema yeye mwenyewe haitaki tena hii biashara.
Ndio, ndio. Asante. Ndio,
Lakini ndani ya mto ambao ni hatari kwa daraja letu, barabara ile ya Tunduru Mangaka imejengwa kwa gharama kubwa.
ndio, ndio, ndio,
Wananchi wa Tunduru wamesubiri barabara ile kwa muda mrefu, sasa wamepata barabara hiyo.
ndio mheshimiwa, ndio,
Sintoruhusu watu wakachimbe na wahatarishe ile daraja pale na barabara ile. Tuwaache wananchi watumie barabara ile kwa manufaa ya wananchi wote wa Tunduru na mikoa mingine, sio kwa manufaa ya mtu binafsi.
ndio,
Na ndio maana nimezuia uchimbaji wa madini katika eneo hilo, ni kwa lengo tu la kuilinda ile barabara na kulinda lile daraja, kwa sababu ina malengo makuu na ni kitovu cha uchumi wa Wanatunduru na mikoa mingine.
ndio.